Hallelujah. Oh. Moyo wangu nakutolea wewe, sishiki hata kitu kimoja Baba, nakutolea yote. Moyo wangu huu ni madhabahu yako Mungu, na mwili wangu huu ni hekalu lako Roho. Moyo wangu huu ni madhabahu yako Mungu, na mwili wangu mi
Unapochanja chale kwa mganga wa kienyeji, kusudio la wewe kufanikiwa kwa maana halisi kabisa, unaona Mungu aliyekuumba na kukuweka huko duniani hana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo unajitenga naye na unajiingiza katika maagano ya nguvu za giza kwa kumwaga damu, aidha kupitia mwili wako au wanyama, kulingana na uhitaji ambao unauhitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na toka umefanya hivyo, umejitenga na baraka za Mungu, ukajiingiza na kujikonekti na baraka zinazotokea upande wa giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na siku zote tuelewe ya kwamba Mungu anasema yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ndiye atakayeishi milele. Yeye kila jambo linalotoka kwake ndilo litakalodumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini yale yote ambayo yanapatikana kwa wanadamu hayana kudumu. Yale yote yanayotokea kwa Ibilisi hayana kudumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana akasema ole wake mwanadamu anayemtegemea mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati ndani ya moyo wake amemwacha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuwafata manguvu za giza, mashetani na waganga wa kienyeji wakusaidie katika maisha yako au kujipatia riziki, ile tayari ni laana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawezi kuona matokeo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu ulishamuona Mungu ambaye alikudesign na kuruhusu uwepo huko duniani ya kwamba hana uwezo wa kukusaidia, na ndio maana ukajiunganisha na nguvu za uovu. Sema amina na utabarikiwa. Sasa leo hii mambo ni magumu kwako na kwa watoto wako. Laana inatembea mpaka kwa watoto wako. Hawana matokeo kwa sababu tayari wao ili wafanikiwe ni lazima wapate nguvu za chale. Na unapochanja chale uelewe kabisa ni lazima damu itamwagika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Leo hii familia ni maskini, lakini chanzo cha umaskini hawakijui. Leo familia haisogei, lakini chanzo cha wao kutokusogea hawakijui. Sema amina na utabarikiwa. Sasa leo damu ya Yesu itanena mema katika hiyo familia. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, nakataa kutumainia wanadamu, nakataa kila agano la chale kwenye mwili wangu. Leo ninaweka msingi na wewe Bwana Yesu, damu yako yenye kunena mema ikanene mema kwenye maisha yangu siku ya leo. E Bwana Yesu, ninaomba unitakase kwa jina lako Yesu, amen. Ninaomba unisomee pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio.
Nitasoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 na mstari wake wa 28 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Msichanje chale
Msichanje chale
yoyote katika nyama ya miili yenu
katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu,
kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
wala msiandike alama katika miili yenu.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tatizo kubwa la kuchanja chale lipo kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kimwili chale ni kama urembo tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna siri kubwa sana utakapochanjwa chale. Chale, unapochanjwa chale na ile damu kumwagika, hapo unakuwa umeunganishwa na ufalme wa shetani moja kwa moja. Kila chale ulizochanjwa kwenye mwili wako zina maana yake. Iwe ni kichwani ina maana yake, sehemu za siri, mikononi, miguuni na wakadha wakadha. Unapokubali mganga wa kienyeji kukuchanja chale kwenye viungo vya mwili wako, unazipa haki nguvu za kuzimu au giza kukumiliki kikamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo tatizo jingine kubwa ni kwamba hizo chale hutumiwa sana kwenye ulimwengu wa roho na wachawi kwenye mambo ya giza. Kuna sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie siku ya leo. Sema e Bwana Yesu, ninaomba uniwezeshe siku ya leo. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unihurumie siku ya leo. Sema amina na utabarikiwa sana. Wangapi wanaelewa vizuri? Leo Mungu atawaponya watu hapa katika kila aina ya maradhi wanaosumbuliwa. Sisi unaweza ukanielewa. Tutaitia damu ya Yesu, na saa ikifika ita damu ya Yesu hii kama hujawahi kuiita tena, uweze kuwekwa katika taratibu za Mungu ndani ya huu mwaka. Bwana Yesu atusaidie sana.